السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Kama tulivyoahidi katika wiki iliyopita kwamba leo tutaingia katika kusimulia vita vya Ghazwatul Fath, vita ambavyo vinazungumzia kuifungua tena Maka, kuibadilisha tena Maka ikawa Darul Islam, baada ya kwamba Maka ilikuwa ni markaz ya mulhidina na mushrikin. Sote tunaifahamu vizuri historia ya mji mtukufu huu. Mji huu ndio alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mji huu ndio mji ambao kuna nyumba ya kwanza kabisa miongoni mwa nyumba ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha zijengwe. Inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka. Na ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameiapia katika kitabu cha Qur'an. Na mahala popote unapoona kiapo Mwenyezi Mungu ameapa kwa kitu hicho, ujue kwamba ni kitu kikubwa. Lianna Allah la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur, kwa sababu Mwenyezi Mungu haapi isipokuwa na vitu vikubwa. Sasa Mwenyezi Mungu ameapa na mji mtukufu wa Makka, akasema la uqsimu bihadha albalad, la uqsimu bihadha albalad, naapa mimi kuuapia mji huu, yani mji wa Makka. Wa anta hillun bihadha albalad, na wewe Muhammad utarudi katika mji huu wa Makka. Hii ni tafsiri miongoni mwa tafsiri ambazo zilifasiriwa wa anta hillun bihadha albalad, na wewe Muhammad utarudi katika mji huu wa Makka. Ilikuwa ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kumwahidi Mtume Muhammad kwamba atarudi katika mji wa Makka. Na katika tafsiri nyingine inasema wa anta hillun, na wewe ni mkazi halali bihadha albalad, wa mji huu wa Makka. Na tafsiri nyingine inasema wa anta hillun bihadha albalad, yani ni halali kwako wewe tu Muhammad kupigana vita ndani ya mji huu wa Makka, si halali kwa mtu yeyote mwingine. Zote ni tafsiri ambazo ni wari. Anta hillun, utarudi tena katika mji wa Makka. Anta hillun, wewe ni mkazi halali wa mji wa Makka. Wa anta hillun, ni kwako wewe tu halali wa kumwaga damu au kupigana vita katika nchi ya Makka, si halali kwa mtu yeyote mwingine. Kwa vyovyote itakavyokuwa, ni vigumu sana kueleza vita vya Fathi Makka Kabla ya kurudi nyuma tena kueleza sababu ya Bwana Mtume Muhammad kuhama mji wa Makka, alafu sasa uje uoanishe vitu viwili hivi, ufunguzi wa Makka na kuiacha Bwana Mtume nchi yake ya Makka. Kuna mambo yanatokea mpaka mtu akaamua kuacha nchi yake, akaondoka hasa katika nchi yake, na haya yalitokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa Makka, amekulia Makka, amefanya kazi Makka, amelisha kondoo na mbuzi wa Makka, ameoa Makka, lakini ilifika wakati lazima aiache Makka, aiache nchi yake, ahamie ugenini. Na ni baada ya sira'un baina al-ilhad wal-iman, sira'un tawil baina al-kafara wa baina al-mu'minin. Haikuwa kazi rahisi Waislamu kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Makafiri walikuwa wakiona haya ni matusi makubwa kuambia Mungu ni mmoja. Tena walikuwa wakifanya kampeni hata wakimfuata mpaka Abu Talib nyumbani kwake, wakimwambia inna ibna akhika an sabbi alihatina wa tasfihi ahlamina, tunakuomba umkataze mwana wa ndugu yako kuwatukana miungu yetu na kuifanya dini yetu si chochote si lolote. Aja'ala alihatan ilahan wahidan, Muhammad ikawafanya miungu wote hawana maana, Mungu mmoja tu ndo anampigania yeye aabudiwe. Wakishinda hivyo wanakwenda hivi tena, mwisho wanamwambia ya Muhammad, taala litabuda ilahana au alihatana sanatan, basi sasa hivi tunataka angalau tufanye muwafaka kati yako wewe na sisi, na muwafaka wenyewe an ta'buda alihatana sanatan wa nahnu na'budu ilahaka sanatan, mwaka huu njoo uabudu miungu yetu, mwaka ujao itakuwa zamu yako wewe kuabudiwe Mungu wako huyo mmoja unaitaka. Hapo tutafahamiana kidogo, baada ya kuona kwamba Muhammad hasikii kitu, kila akimwambia sema la ilaha illa Allah, na anayeingia katika dini anachukua msimamo ule ule wa Muhammad. Bilal ibn Rabah al-Habashi kaadhibiwa ule mpaka wenye kumwadhibu Bilali wamechoka, wenye kuadhibu wamechoka, muadhibiwa bado hajachoka. Wanapanga naye njama usiku, wanamwambia Bilali, sikiliza, kesho asubuhi ukiambiwa sema Lati wal Uzza, sema tu, japo wewe uamini, sema tu kilima hiki, kiseme tu ile kwamba bosi wako Umayya ibn Khalaf aone kwamba umekubali, umelisema neno hili. Kwa nini anasema laqad ta'ibna an ta'dibika, sisi tumechoka kukuadhibu Bilali, tena tunataka kupumzika. Wala kaannama nahnu mu'azzabun, utadhani sisi ndio wewe unatuadhibu sisi sasa. Kwa hiyo kesho tunakuomba kwa shani yako, hebu kubali. Ndio sema ahadun ahadun. Jamani, mmeona wapi mambo kama haya? Mwenye kuadhibiwa hajachoka, mwenye kuadhibu kachoka yeye. Innahu al-iman, hii ni imani inavyoingia inaikatilia katika moyo, inafanya mambo ya maajabu kama haya. Kufa kwake Bilali, mke wake ananyanyua mikono, analia, anasema wa musibata, ni msiba ulioje unaingia katika nyumba hii leo. Bilali anaambia la, bal quli wa farhata, usiseme msiba, sema furaha, furaha iliyoje imeingia katika nyumba hii. Faghadan alqa alahibata Muhammadan wa sahbah, kwani baada ya muda mchache mimi nitakwenda kukutana na vipenzi vyangu Muhammad na sahaba zake. Msiba uko wapi? Msiba wakati wa kukutana na mpenzi wako msiba? La, wa farhata, ni furaha iliyoje, ni furaha iliyoje. Huu ulikuwa msimamo wa ashabi Muhammad, kama ule ule msimamo wa mwenyewe Muhammad ibn Abdullah. Basi wakamwambia njoo muabudie Mungu wetu mwaka na mwaka mwingine kwa zamu ya Mungu wako.
Anamjilia mwenyewe Mwenyezi Mungu, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Qul, waambie Muhammad, hawa wanakuambia njoo waabudiwe Mungu mmoja, wana ujanja, waddu lau tudhinu fayudhinu, wanataka ulainike kidogo sasa wapate hoja. Na hivi ndivyo watu wakubwa wanavyotumia katika baadhi ya minasaba fulani fulani. Hamuoni mpaka fulani kakubali, hamuoni fulani kakubaliana na rai yetu. Sasa angalia, mpaka Muhammad miungu yetu kaikubali, wengine watafanya nini? Ikiwa mtume kakubali kwenda kuabudia miungu yao kidogo tu, wengine wote washapata hoja nzito ya kufanya miungu yao bora. Mungu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnayemwabudu nyinyi, sikiabudu kile ambacho nyinyi mnakiabudu. Nyinyi mnaabudia masanamu, mimi namwabudia Mungu mmoja, na nyinyi hamtakuwa ni wenye kuabudu mnayemwabudu. Mwisho wa yote, lakum dinukum waliya din, mimi mna dini yenu, mimi na yangu, mna mila yenu na mimi na mila yangu, malipo yenu na mimi malipo yangu. Lakini hawakutosheka na hilo makafiri, wakamwadhibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume akawakusanya sahaba zake, akamwambia lau dhahabtum ila ardi alhabashata fa inna biha malikun la yuzlamu indahu ahad. Sahaba wangu nakusikitikieni, kila anayeingia katika dini hii anaadhibiwa. Imekuwa sasa ni mtihani kuishi katika nchi hii. Kwa hiyo nakuombeni, anzeni kuhama kwenda nchi inayoitwa Ethiopia, Habasha. Huko yuko mfalme ambaye hadhulumiwi mtu mbele yake. Masahaba wakatoka wakaenda zao Ethiopia, makafiri wakafuata huko huko Ethiopia. Katuma Amr ibn al-As na mwenzake, ambia kawachukueni, mwambieni Najashi mfalme wa Ethiopia kwamba hawa watu ni watu wabaya mno, na kama atakubali kuwaweka katika nchi yake ataharibiwa nchi yake na watu wake. Kwa hiyo mwambieni akupeni watu hao, muwarudishe hapa. Wakenda kati ya fitna, lakini Najashi alikuwa na msimamo, anasema wallahi lan usallimahum ilaykum abada, siwezi kuwachukua hawa watu wapita njia wageni nikawapeleka katika mikono yenu nyewe, na wamenipa hoja kali kwa nini wamenifuata. Mpaka Najashi kaamini na kasilimu kutoka kwa watu kama hawa, wakarudi mikono mitupu. Udhia ukazidi, Mtume akaamrisha tena rudi huko huko Habasha mara ya pili, kwa sababu hijra za Ethiopia zilikuwa mbili, hijra ya kwanza na ya pili. Hijra ya pili udhia ukazidi zaidi na zaidi. Mtume sasa akaamua kuhama yeye mwenyewe kutoka Makka kwenda zake Taif. Na Taif na Makka ni kama maili 80 mpaka 75. Hakukalifu tena Makka. Kamwambia Zaid ibn Haritha ambaye alikuwa ni kama mwanawe wa kujijengea, kaambia twende zetu Ethiopia, Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopata Taif yanasikitisha, kwa sababu watu wa Taif walipojua tu kwamba Muhammad yule Makka anayedai utume kishaingia katika nchi yetu, basi wazee wote wa Makka waliamrisha kila mtoto katika nyumba atoke na mawe akampokee Muhammad. Uislamu Mtume akapokea kwa mawe. Mtume anaingia katika viunga vya Taif, anaona mawe juu ya kichwa. Zaid ibn Haritha anakuta mawe yanakuja kama mvua, inabidi sasa asacrifice awe ngao ya kumkinga Mtume Muhammad. Hao ndio walikuwa wakimpenda Mtume Muhammad. Sisi tunampenda Mtume wa Uislamu, Tumeonyesha angalau kwa vitendo mapenzi yetu ya kumpenda Mtume. Zaidi linarusha jiwe analikinga yeye. Sasa likiingilia kichwa, likiingilia kifua, likienda, lakini lisimpate nani? Bwana Mtume Muhammad. Aidhuru yeye afe. Hii ndio inaitwa tadhhiya, kujitolea muhanga. Ukaona kwamba mimi kuishi ni gharama, bora kiumbe hiki kiishi. Leo wewe uko radhi ufe kwa sababu ya mambo ya kidunia, sio kwa sababu ya mambo ya dini. Uko radhi fulani aishi, lakini wewe ufe. Kwa nini? Fulani labda ana maslaha fulani katika mambo ya kidunia. Hapo ndani hakuna dini hata chembe, lakini Muislamu wa leo yuko radhi afe kwa ajili ya dunia, sio kwa ajili ya dini. Yuko radhi afe kwa sababu ya taghuti fulani, sio kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Zaid ibn Haritha anayakinga mawe kwa mwili wake yasimpate bwana Mtume Muhammad. Haya ndio mapenzi ya kweli. Anasema inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani fadhahak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Mshairi ametuambia ni yupi ndugu yako wa kweli? Utamjuaje kwamba huyu ni rafiki wa kweli? Utamjuaje kwamba huyu ni ndugu wa kweli? Uislamu huu ni ulimwengu wa unafiki, ulimwengu wa mtu kucheka na wewe katika madhari tu, lakini ndani ya moyo wake ungekuwa unafungulia utaona zile zilizofichakana katika moyo wake, basi ungeshangaa kuona mwanadamu kaumbwa vipi. Mwingine sema laqad khalaqtu khalqan alsinatuhum ahla min al'asal qulubuhum amarru min as-sabr. Mimi nimewaumba viumbe, viumbe hao nyoyo zao ni chungu kuliko asali, kuliko subiri, lakini ndimi zao tamu kuliko asali. Akizungumza, akicheka na wewe na, lakini qalbuhu amaru min as-sabr, huu moyo uchungu kuliko subiri. Ni viumbe tulivyo. Nifaq, ujbi, kibri, riya, hizo ndio sifa za kileo. Lakini anasema inna akhaka alhaqa man kana ma'aka, hakika ndugu wa kweli ni yule ambaye yuko pamoja nawe katika kila hali, yuko pamoja nawe. Ukija katika furaha atakuwa pamoja nawe, ukija katika huzuni atakuwa pamoja nawe, ukija katika jua kali atakuwa pamoja nawe, wakati wa mvua atakuwa, katika kila hali atakuwa pamoja nawe. Huwa akhuka alhaq, huyo ndugu yako kweli. Na wazungu wana mfano wanasema a friend in need is a friend indeed, yani rafiki wakati wa shida huyo rafiki wa kweli. A friend in need is a friend indeed. Hii ilikuwa kama kwa Bwana Mtume na Sayyidina Zaid bin Haritha, au Bwana Mtume na Abu Bakr, au Bwana Mtume na sahaba yake wote ambao walikuwa pamoja, walikuwa tayari wao wafe, lakini Mtume aishi. Khubaib anakatwa katwa vinyama alipokamatwa na makafiri, akawaambia dauni arkau rak'ataini qabla an taktuluni, nipeni nafasi nisali rakaa mbili kabla hamjaniua. Makafiri akamwambia sali, mwacheni sali. Akasali rakaa mbili nzito. Alipopiga salamu akasema laula annakum taraunani akhsha almauta, kama sio kwamba mnanifikiria naogopa kufa. Anasema hizi rakaa mbili mlizosali basi ningezisali vizuri zaidi kuliko hivi, lakini naamini ningechelewa, mngesema mimi naogopa kuuawa, kwa hivyo maliza haraka haraka. Basi wakaanza kumkatakata vinyama, wanamkata huko, wanamuuliza vipi na hivi vipi, kama mtu akutie bako akwambia vipi hiyo nikupata uzuri. Wao wanamchinja, alafu wanamuuliza, mwisho anamuuliza, je, unaonaje akiwa yule Muhammad yule unayemfuata wewe ndiye yuko mahala pako, wewe uokoke, unapenda tukuokoe awe anakureplace Muhammad Anasema wallahi la uhibbu an akuna muafan fi mali wala fi ahli bainama Muhammad ibn Abdullah tashukuhu shauka. Mimi sipendi nipate salama katika mali yangu wala nipate amani katika watoto wangu na watu wa nyumbani kwangu, hali Muhammad mwiba tu unamchoma katika mguu wake, sitaki. Basi kafiri akikisafisha akasema, wallahi ma raaina ahadan yuhibbu ahadan mithla ma yuhibbu ashabu Muhammadin Muhammadan. Wallahi hatujawahi kuona mtu anavyompenda mwingine kama tunavyoona hawa watu wanavyompenda Muhammad wao. Mapenzi ya kweli, wanampenda Mtume. Fa inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak, na ndugu yako kweli yule ambaye yuko tayari kuidhuru nafsi yake kwa ajili ya kukunufaisha wewe. Nani yuko tayari, ndugu zangu Waislamu, aharibikiwe yeye lakini aitengeze hali ya mwenzake? Msahaba alikuwa akifanya hivyo. Anakuja mgeni nyumbani, anamwambia mke wake, andaa chakula. Anambia chakula kilichokuwepo kinamtosha mtu mmoja tu. Anaambia hicho hicho inaandaliwa, baadaye unakwenda mgeni anakaa kitako kwa ajili ya kutaka kula. Muda mchache mwenye nyumba anaamua kuizima taa kwa mbinu, kibatari na kizima, kunakuwa na giza, naambia bwana, mafuta leo yamekwisha, ili mgeni apate kula kile chakula bila yeye kupeleka mkono. Kutaamaka mgeni kala peke yake chakula kwa ajili ya yeye, amepata kumdhuru, amepata kujidhuru mwenyewe, amnufaishe mtu mwingine. Wakati wa sahaba ililetwa kichwa cha mbuzi fulani, kampa ndugu yake mtaani, ndio bwana, nenda kafanye supu. Ndugu yake alipokitizama kichwa kusema, hii supu ya leo hii itakuwa nzuri sana, lakini kwangu mimi bora iende kwa jirani yangu. Kampelekea jirani yangu, kapelekea kichwa cha mbuzi kile. Jirani akipelekea kikikamata kichwa kusema, supu leo kweli kweli, lakini fulani itamfaa zaidi, na yeye kakitransfer mpaka kwa nyumba ya nyingine. Na yule alipopewa kichwa kile, na yeye akipeleka nyumba nyingine, mpaka ikafika nyumba saba. Kichwa kinakwenda tu, kinatoka hapa kinapelekwa hapa, kinatoka hapa kinapelekwa hapa, kinatoka hapa mpaka nyumba ya saba. Ile nyumba ya saba kichwa kilipofika, na yeye akakirudisha katika nyumba ya kwanza. Ile nyumba ya kwanza ile iliyoshukia kichwa kile ikawa ndio nasibu yake. Ukiuzungumzia Uislamu huu, watu bado watakwambia bwana, hatuko katika zama za maswahaba. Sisi hapa bwana tuko katika zama za sayansi na teknolojia. La dakhla lislami fi hadhihi albilad. Usizungumzie Uislamu huo. Huo Uislamu huo sisi hatuwezi bwana, mtu anajikubalisha. Kuna kitu Arabu wanaita istislam bilwaqi, mtu kujiachia na kusalim amri. Leo sisi tumesalim amri, tunajifanya kila kitu hatukiwezi. Ukitaja sala ambaye hiyo ni sala ya masahaba, sisi hatuna. Ukitaja sadaka, hayo walikuwa wakifanya masahaba. Hata life, hiyo system ya life sisi hatuiwezi. Sasa man minna yastati'u an yadhurra nafsahu liyanfa akhahu almuslim. Yupo kati yetu Waislamu ambaye yuko tayari yeye adhurike, lakini amnufaishe ndugu yake Muislamu. Yeye aathirike. Mara nyingine dukani tu, duka hili na duka lingine, ukamwona sahibi yako labda kwa bahati mbaya kenda dukani kwa mtu mwingine, kisha ananunua bidhaa ambazo wewe unazo pale. Basi akishamaliza kununua, ukishaonana naye mtaani, asalamu alaykum bwana, unamrudia nini? Ah, wewe mnafiki kweli kweli bwana. Salamu alaykum zaidi, salamu nyingi tu, lakini unafiki ndio umekuja. Vipi bwana? Wewe bwana unaacha duka langu na kwenda kununua kwa mwingine basi. Wewe ni mtu kufanya hivyo mimi? Niye jamaa yako. Niye jamaa ananiroga hiyo. Wewe unamsema ama kweli kikulacho unamtungia mashahidi. Wakati wenzao, angalia Imam Abi Hanifa an-Nu'man, mwanamke mwenyewe kaja na nguo, Nguo hiyo anamwambia naiuza nguo hii, nipe 100 dinar. Abu Hanifa anaitizama. Abu Hanifa alikuwa businessman na kazi yake hasa alikuwa akiuza nguo. Akiitizama ile nguo dinar 100 ni rahisi sana, ni kama kuiokota tu. Akamwambia huwa aslahu min dhalika, hii nguo yako hii wewe mama hujui biashara, lakini inakuwa ina bei zaidi ya ile uliyotaja. Akamwambia basi nipe 200. Akamwambia hata 200 kidogo kwa nguo hii. Mwanamke akamwambia basi nipe 300. Akamwambia hata hizo 300 kwa nguo hii bado nguo hii ina thamani kubwa. Mwanamke akaona huyu bwana vipi, mimi nimekuja kuuza kwa 100, tena nataka kumuuzia yeye, badala mimi nimpandishie bei, yeye ndo anajipandishia mwenyewe bei. Baada ya hapo yule mwanamke akamwambia, bwana wewe usimfanyie mashkara, hizo 300 nipe. Akaambia mimi siwezi kukupa bwana, hii nguo bado ghali kuliko hiyo. Akapita mmoja katika watu wanaojua biashara, Abu Hanifa akamwita, akaambia hebu tuhukumie bwana, hii nguo inaweza kununuliwa kwa bei gani? Bwana akatizama kumashi ile material, akamwambia hii 500 dirham, hii inapita dinari mpaka 500. Abu Hanifa akatoa dinari 500 akampa yule mama. Mama akaona Uislamu kama huu sijawahi kuuona. Sasa wewe leo nenda katika mbele msikiti, hii barabara hii hapa nyuma ya msikiti, nenda wewe ukasikilize vile bei inavyokwenda. Unaweza wewe muuza duka ukawa ni mwenye kujiongezea wewe mwenyewe kwa kujipunguzia maslaha ya kila kwa mnunuaji labda, au mara nyingine mtu akaja akachukua nyingi kwa ni maanake labda akaja akanunua nguo, kachukua kitu labda 100, anataka nyingine 50. Hebu mwambie bwana, na jirani yangu naye hapo vile vile anauza nguo, kwa hiyo kuliko kuchukua kwangu zote, nenda nusu kachukue hapo, ana nguo kama hivi. Fanya kama hivyo, angalau siku moja uone ule Uislamu wako na baraka zitakazomiminika katika duka lako. Lakini nani anafanya kwamba ushachukua nusu kwangu, nenda kwa jirani yangu kachukue nusu. Kwanza ndio ataanza kusema bwana, nakwambia tena duka hili huyu jamaa huyu ukishaingia hapo hutoki tena, utanunua tu. Na huyu jamaa anauza unga huyu, mali zake zote za haramu haramu. Huyu unajua watu anasema maneno ya kumzima mwenzake kibiashara. Lakini Waislamu wenzetu wanasema man kana ma'aka wa man yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Muislamu yuko tayari kujidhuru nafsi yake apate kunufaisha wewe. Waman idha raibu zamani fadhahak, na yule ambaye wakati unapokufedhehesha wewe, manake hali ikawa ngumu kwako, basi sema shattata fika shamlahu liyajmaa, yeye yuko tayari kuharibu wakati wake apate kukunga wewe. Ndio ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, ndio maana ya hadithi ya Mtume. Yuko tayari yeye aharibikiwe, lakini wewe uendekee vizuri. Lakini nani atayafanya hayo? Na yafanye kama huonekani mpumbavu wa mwisho katika wewe. Vipi wewe unakula hasara wewe kwa ajili ya fulani? Wewe mtu aina gani wewe unaharibikiwa? Tengeza kwako kwanza. Unapewa na maneno mazito kuhusu habari, kwa sababu ni dini ya nifaq. Yale mapenzi na mahaba hayapo tena, hayapo tena, yanatafuta njia, hayaioni njia. Angalia Imam Shafi anasema idha lam yakun saffu alwidadi tabi'atan fala khayra fi alhubbi yabi'u takallufa. Mwanzo maneno anasema idha almar'u la yalqaka illa takallufan fada'hu wala tukthir alayhi ta'assufa fa fi an-nasi ibdalun wa fi at-tarki rahatun wa fi al-qalbi sabrun lilhabibi wa in jafa la kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu wala kullu man qad safaitahu laka qad safa. Idha lam yakun safu alwidadi tabi'atan fala khayra fi alhubbi yabi'u takallufa wala khayra fi khillin yakunu khalilahu wa yalqahu min ba'di almawaddati biljafa.
Salamun ala dunya idha lam yakun biha sadiqun wafiyun yasduqu alwa'da munsifa. Basi Sayyidina Zaid ibn Harithata akawa mawe anayakinga kifua chake yasimpate bwana Mtume. Mwisho yote Mtume ameloa damu, mengine amempata mpaka viatu alivyokuwa amevaa, utadhani mtu mwenye kutembea katika tope za mvua zile, miguu imezama katika damu. Atuambie mmoja amewahi kupiga mawe hapa kwa ajili ya dini, atuambie, atuonyeshe kovu yake moja kwamba hapa nilipokuwa naishetea dini ya Uislamu. Aseme leo mimi nimechoka taabani mpaka usingizi hauji kwa sababu ya kukesha na kufikiria watu wataongoka vipi katika dini. Ushapiga biriani yako ya kuku bardan wa salama, na usingizi unakuja. Hutaki kukerwa na mtu, hutaki ghasia na mtu. Watu wakisali wasisali, wakiamini wakiamini, wakifanya dawa wasifanye, wewe haikudhuru kitu chochote. Lakini bwana Mtume Muhammad anapigwa mawe, damu zinamtoka mpaka viatu vyake vimeloa, nguo zake zote hazitizamiki. Anamwambia Zaid, hebu twende chini ya mti tupumue kipigo kama hiki. Mtume amekaa chini ya mti anapumzika. Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril alayhi salam, anamwambia, mwambie mja wangu Muhammad, inna Allaha ta'ala yursilu ma'i malakan min malaikati aljibal. Ewe Muhammad, tumeona walivyokufanyia watu wa Taif. Sasa tumemtuma malaika wa kuyasarifu majabali haya. Kwa hiyo nimekuja mimi Jibril na malaika wa kuyasarifu majabali ndani. Kwa hiyo amri wewe unataka tuwafanye nini watu wa Taif? Sijui kama suala hili Jibril angemuuliza mmoja kati yetu sisi, baada ya labda watu kutupiga mikwaju sana, labda umekwenda mtaa mmoja upigwe mikwaju, pamoja kwamba unawapelekea wao kitu kizuri, wao wakakupiga. Niambie wewe, Jibril kakushukia au wacha? Sio Jibril, sheha wa mtaa kaja kukwambia nini nataka tuwafanye hawa watu. Hawa watu wanatufanya hivi, wafanye nini? Utawaambia bwana sheha watie ndani hao, tena waoze huko ndani. Umepewa sasa. Bwana Mtume kapewa green light na Mwenyezi Mungu na Jibril na malakul jibal, amwambia madha turid in shita ya Muhammad usqut alaihim al-akhshabaini au aljabalaini al-azimaini, ukitaka Muhammad sasa hivi utakachokiamrisha haya majabali mawili ya Taif tutayaangusha juu ya vichwa vyao, tuwaponde ponde watu wa Taif. Unataka nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Jibril, inni arju an yakhruja min haula wa min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Hawa watu wamenipiga mawe, lakini katika nyuti za migongo yao watatoka watu watasema la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Kwa hiyo ninachokuomba mimi sio azi, usiangushie majabali, mwambie Mwenyezi Mungu Muhammad anasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabbi, wape hidaya watu wangu, wape hidaya hawa walionipiga. Leo mtu anakupiga kisha anamwombea dua, Mungu atakuongoza, Mungu akupe hidaya. Watu wakikuona unafanya mambo hayo wanasema fulani kachanganyikiwa, anapiga mikwaju, anasema muongoze. Muongoze nini? Kama cha kuomba basi utaomba. Mungu kujalie mwahijara fi jahannama khalidina fiha. Lakini Mtume anasemaje? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabbi, waongoze watu wangu, hakika hawa watu hawajui, na labda wamepata wrong information kuhusu mimi, wangenijua hata mimi ni nani, singelifanya vitendo hivi. Watu wengine wanakuwa hawajui, wengine wanafanya kwa jeuri. Mtume anawaombea dua. Ndio Ahmad Shauki anamsifu Mtume anasema, wa idha ghadibta Fa innama hiya ghadbatun lilhaqi la dhulmun wala shahna'u. Hata ukikasirika Muhammad, hasira zako zote zinakuwa za haki. Hakukasirika Mtume hata siku moja kwa kuwa mambo ya kidunia. Sisi tunakasirika kwa mambo ya kidunia. Unakasirika kwa kuwa mwanamke uliomwacha kaolewa na mtu mwingine. Unakasirika nini? Kama unamtaka kwa nini usimuoe? Muoche nini? Na jamaa mwingine alikuwa anatembea na kisu, kamwacha mke, kisu kiko, anasema yeyote atakayemuoa mie kichwa chake halali yangu. Basi ulimwachia nini wewe kama unampenda sana? Anatembea na kisu, atakayemuoa mwanamke fulani ama zake ama zangu. Unakasirika kwa mambo ya kidunia, mambo yanapita, na maadamu wewe ushatoa talaka, mwachie mwingine naye akachukua akayaone kama mazuri. Lakini Mtume alikuwa akikasirika kwa mambo ya haki, anakasirika kwa mambo ya dini yanayochezewa. Hakasirishwi na vitu vya kidunia, hakasirishwi na vitu vidogo vidogo, ati kupigwa mawe au kwa kutukanwa. Bwana Mtume yote alikuwa anaviacha, anatizama nini dunia, nini dini inazungumzia. Basi ya Rab, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi, waongoze watu wangu hawa hawajui hawa. Hata Jibril mwenyewe kashangaa kwa maneno ya Mtume. Jibril huyu Jibril ndiye quwwatin inda dhil arshi makin, kwa kauli ya Mtume mwenyewe kutikisa kichwa anasema, ama wewe Muhammad, sadaqa man sammaka ar-rauf ar-rahim, kasema kweli yule alikuita wewe rauf ar-rahim, wewe kweli ni rauf ar-rahim, mwenye huruma, mwenye masikitiko kwa watu wake. Naam, ni rauf ar-rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Huyu ndio Mtume Muhammad. Hakika ametumilieni nyinyi watu. Laqad ja'akum rasulun, mtume huyo min anfusikum, katokamana na nyewe, hakushuka kutoka mbinguni. Basharun mithlukum min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Harisun alikuwa akikaa Mtume anawaza tu, kila anapokaa anawaza, vipi nitawaongoza watu fulani, vipi siku moja waipate hidaya na wao. Hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka anamwambia Muhammad, utajimaliza, utajiua bure kwa hawa watu, kwamba kwa nini hawaongoki? Wasiwasi wake mkubwa Mtume, kwa nini watu hawajapata hidaya? Bilmuminina raufur rahim. Basi pale pale malaika wa jibali akaondoka na Jibril akaondoka, kamwomba Mungu awape hidaya watu wa Taif. Akarudi zake Makka tena bwana Mtume, huku anakwenda anapigwa, kule watu wake wanakwenda wanapata matatizo. Sasa ameishi Makka, matatizo yamezidi yamezidi tena na tena, mpaka mji wa Makka wote faudha tatazalzal, miji yote inatetemeka, viunga vyote vya Makka vinatetemeka. Mtume akawaambia, idhhabu ila almadina laqad ja'ala Allahu lakum daran ta'manuna biha wa qauman, Mungu amejalia kuna watu watakunusuruni, amejalia iko nchi inakubali, mwende mkakae huko. Uislamu haukuja tu hivi hivi, Uislamu una mambo makubwa, na ndio maana Mwenyezi Mungu anamteremshia Mtume kipindi hiki cha shida nyingi, Sura Yusuf, apate kumuonyesha Mtume, tizama matatizo yako haya yote, lakini mwisho wa yote ni kwenda mahala pazuri. Sasa wewe watu wako hawa wanapanga njama za kukumaliza kabisa. Kwa hiyo waambie watu wako wahame katika nchi ya Makka. Watu wakapata amri, lau dhahabtum ila almadina, ya ashabi, nendeni tena Madina, inna biha qauman ta'manuna ma'ahum, kuna watu watakupeni amani na salama, wa daran tastaqiruna fiha, na hiyo ni nchi ambayo mtapata utulivu, nendeni zenu Madina. Sasa hata kuondoka kwenda zao Madina, makafiri hawataki waondoke. Yaani kuna mfano mmoja wa mshairi wa Kiarabu anasema, la tarhamuhu Wala tad'u rahmatallahi tanzilu alayhi, wewe humsikitikii na huachi rehema za Mungu zikamshukia. Ama huyu mtu mbaya sana, huruma yeye hakuhurumii na hataki huruma za Mungu zikufikie. Yeye hataki kukupa chake na cha mwingine hataki kukufikia. Kama wewe hutaki kumsaidia, basi mwache mtu mwingine anipe msaada wake. Pia hataki mtu fulani alete msaada ukufae wewe. Lakini hivi ndivyo walivyokuwa makafiri. Wao wanataka kuwaadhibu Muhammad, hawataki mtu mwingine akunje mikono kuwapokea, anataka wabakie pale pale, wazidi kustruggle katika nchi ya Makka. Masahaba ikawa wanabidi wanaondoka kwa siri, na kaipata sharafu ya kuwa mtu wa kwanza kuhama kutoka Makka kwenda Madina alikuwa Abu Salama. Ukisoma historia utakuta awwalu muhajir alikuwa Abu Salama na mke wake Ummu Salama ambaye baadaye aliolewa na Bwana Mtume Muhammad. Huyu ni muhajiri wa kwanza. Na wengine wakaondoka kwa siri wasionekani, na wengine wakaamua kuacha kila kitu chao katika nchi ya Makka, lakini wahame kwa amri ya Mtume, wakamwabudu Mwenyezi Mungu kwa amani. Suhaib alikuwa mtu mwenye mali, ameingia Maka, amejulikana Maka nzima kwa pesa alizokuwa nazo. Sasa siku ya kuondoka Maka, anaondoka na yeye Suhaib. Makafiri wakajua kwamba Suhaib jamaa anaondoka, wakamwona huyo, wakamzuia, wakamwambia Suhaib, unakwenda wapi? Wakamwambia tunaondoka. Sasa mmetupiga, hamtaki tuabudu Mungu, hamtaki. Akamwambia sisi tunaondoka. Akamwambia kama utaondoka, ondoka wewe tu na nguo zako za mwilini, kila kitu ulichokichuma hapa kiache hapa. Ataitana fa'aluka la tamliku shay'a, wewe kutoka huko huna kitu, umekuja hapa umemiliki. Sasa unataka kuhama na kila kitu chako hapa, mali zote uhame nazo uende zako, na uondoke nazo, ondoka wewe. Suhaib akacheka, akacheka, lakini kucheka huku ni kwamba mnafikiria kwamba mimi ni mtu materialism, ni mtu wa kuangalia mada tu. Ina maana mimi kitu kikubwa mlichokiona ni hizo mali ambazo yeye ameziweka mahala pengine kabisa. Suhaib akauliza swala basi, araaitum law taraktu lakum amwali atukhalluna sabili, mnaonaje nikikwambieni mali yangu iko sehemu fulani, mtaniachia niende? Wakasema ndio. Akamwambia basi mali yangu fi makani kadha fi makani kadha, mali yangu iko katika sehemu fulani. Wakaenda wakahakikisha mali yote ya Suhaib imewekwa. Kwa hiyo mtaniache? Kwambia ndio. Sasa nenda zako. Suhaib akaondoka yeye tu, mali yote akaiacha Makka. Niambie wewe sasa, imefika wakati sasa umelazimika kuondoka Unguja, labda hapa kuna akiba yako yote, useme kwamba mimi naondoka, kila kitu naacha nyuma, akiba yako yote unaiacha. People's Bank unaacha, National Bank unaacha, Barclays Bank unaacha, akiba zako zote unaziacha wewe, kwa sababu unamwendea nani? Mungu na Mtume. Nani anafanya hayo? Na yafanye kama uonekane kama umechanganyikiwa. Hatujawahi kuona mpumbavu kama huyu. Nikaacha kila kitu eti kwa sababu ya Mungu na Mtume tu. Hawana vitu vingi, lakini wenzetu ndio tayari, chukueni mali yangu yote mniachie nani? Mungu na Mtume. Wamemwachia, ameondoka. Mtume akapata habari, akaambia Suhaib, bwana kaacha mali yake yote kwa ajili ya hijra. Mtume alisema maneno mawili, rabiha rabiha albay, amepata faida kubwa. Faida sio kupata benki, wala faida sio kupata katika biashara hii ya kidunia. Faida kubwa ni kukubaliwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakhil bakhil, rabiha albay, rabiha albay, biashara yake imepata faida kubwa, hakuna hasara hapo ndani. Watu walikuwa wamesacrifice mpaka kila kitu chake mtu akiacha. Wengine hawakutaka kuonyesha unyonge katika Uislamu. Wao walisema sisi hatuondoki kwa kujificha, tutaondoka kwa wazi wazi. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu wa arda, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiria pepo huyu Faruk na watu 10. Watu 10 Mtume kawabashiria pepo, akasema Abu Bakr fil janna, kisha akanyanyuka akasema wa Umar fil janna, kisha akasema wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Talha ibn Ubaidillah fil janna, wa Zubair ibn al-Awwam fil janna, wa Abu Ubaidah Amir ibn al-Jarrah fil janna, wa Sa'id ibn Zaid fil janna, wa Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anaigawa ile pepo kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Abu Bakri, Umar, Uthman, Ali, Talha ibn Ubaidillah, Abu Ubaida, Zubair ibn al-Awwam, Sa'id ibn Zaid, Abdurrahman ibn Auf na Sa'd ibn Abi Waqqas, ambaye Sa'd huyu ana mawaqif mengine jalila alipokuwa Iraq, nchi ambayo leo inateketea. Hii nchi hii ina historia kubwa, na watu wa pale ni watu wana historia kubwa. Na Hajjaj ibn Yusuf tunamzungumza alikuwa mkazi wa Iraq pale, na Sayyidina Hussein aliuawa katika nchi ya Iraq ya Karbala. Ina historia kubwa nchi. Basi Saad ibn Abi Waqqas mwenyewe alipokuwa pale yalimkuta ya kumkuta. Mara anasikia barua imepelekwa kwa Amiri Muuminin Umar, anashtakiwa Umar, anaambiwa bwana, huyu gavana wako uliomleta huku kusalisha hajui. Eti Saad kabashiriwa pepo na bwana Mtume, kusalisha hajui. Angalia watu wanavyoishi. Imamu wenu hajui kusalisha, na wewe kushangaa siku nyingine msikitini kwako watu wakasema hujui kusalisha. Yalimpata mtu mkubwa kuliko wewe. Umar akashtuka. Uislamu ni sala. Sasa kama mtu hajui kusali ndio Uislamu uko hapo. Sasa yafuate yale maneno ya Mtume kwamba huyu kenda peponi, huyu kenda peponi pamoja na kwamba hajui kusali. Lakini unapokaa katika environment ya watu, wapo watu watakupenda na wengine watakuchukia bila sababu. Sasa hawa ni miongoni mwa watu walimchukia sana Saad ibn Abi Waqqas. Ukaambia bwana muondoe, hatumtaki, hajui kusali. Omar yeye hakuchukua tu hatua. Ndivyo Uislamu ulivyo. Ukiletewa habari usikurupuke tu ukafanya mambo. La, Uislamu unasema ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mkiletewa habari fulani fulani, kwanza zibainisheni, mziwekeni katika qafas, muangalie. Sio unakurupuka unaamua tu hajui kusali, muondoe, mwekeni mwingine. La, Umar kampeleka mandub kwenda kuitizama tu sala ya Abu Ubaida ya Saad. Kaja yule bwana kaingia msikitini akasali, watu hawajui kitu. Sala imetimia, Sayyidina Saad kasalisha, adhuhuri akaja kasalisha, alasiri akasalisha, magharibi akasalisha, isha akasalisha. Yule bwana akiitizama ile sala, kisha wahi kuisali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad. Sala ya Saad haina tofauti na sala ya Mtume, lakini barua inasema inna Sa'dan la yuhsinu sala, huyu Saad hajui kusali. Baada ya sala ya Isha akasimama yule aliyotumwa akaambia, jamani, tumepata malalamiko hapa, mwenyewe Saadi hana habari, lakini sisi tunamjulisha sasa hivi watu sali. Yamekuja malalamiko kwamba hajui kusali, lakini nimekuja mimi kwa siri, hakuna mtu anajua, nimetizama sala zote alizozisalisha, nimeona la tukhalifu salatuhu salata nabii, sala yake na sala ya mtume hazina tofauti. Kwa hiyo ni uongo mtupu uliozuliwa bwana huyu. Na sasa hivi nasema mbele ya macho yenu, kama kuna mtu anamtuhumu Saadi kwa jambo lolote, basi asimame aseme, sio mambo ya kuandika barua waraa alkawalis waraa dhuhuri nnas, Sema nyanyuka, na mwenyewe yuko hapa anasikia, hakuna nifaka hapo. Tumuulize madai anayodaiwa na hawa watu nini? Watu wote kimya. Kanyanyuka mwingine akasema mimi ninayo mashtaka. Watu wakaona hapa leo kuna kazi kubwa. Mashtaka gani? Akasema huyu bwana yapo mambo matatu. Tena kumbe sio shtaka moja, mashtaka matatu. Kwanza, la yuksimu bisawiya. Huyo Saadi katika ugavi huyo, vitu vya mali huyo, ugavi wake si waadilifu. Yeye anachukua kingi na kuna watu wake wawapa kingi, wengine anawanyanyasa. Ugavi wake mbaya, amiri gavi. Wala yaadilu fil qadhiya, na huyo Saadi hana uadilifu katika hukumu, hata hukumu zake batil. Wala yasiru ma'a sariya, na wakati anapolipeleka jeshi yeye anawapeleka watu tu wakapate kufa, yeye anakaa nyumbani, hatoki pamoja na jeshi. Haya mambo matatu hayo huyu bwana anayo. Saad katikisa kichwa, la yuksimu bisawiya wala yaadilu fi lqadhiya wala yasiru bisariya. Mambo matatu. Saad akasimama akasema, ikiwa huyu bwana ni muongo katika haya anayozungumza, basi mimi namuomba Mungu mambo matatu kama yeye alivyonituhumu kwa vitu vitatu. Allahumma atil umrahu, Mungu mpe umri mrefu. Wa atil faqrahu, na ufukara wake uwe mrefu vile vile. Wa a'mi basarahu, na macho yake yapofue. Sio kaomba matatu na mimi matatu yangu hayo. Basi ukiona mtu anakuambia bwana Mungu akupe umri mrefu, mrefu mpaka wapi? Kuna umri mrefu ule ardhali la umri, na mtu unafika mpaka katika hadi hiyo. Mtaona mtu ana miaka 100 akiona halua nyumbani anafurahi, anasema leo mtu mzima huyo. Akinyimwa pipi analia na yeye kama watoto. Ikifika asubuhi waambia hawa mchukueni babu yenu mwekeni juani, sasa wakati wake umefika. Anabebwa anapelekwa pale, haondoki pale mpaka aje abebwe tena arudishwe mahala pake. Umri mrefu wa kupita mipaka unaujia wake. Basi bwana kaombea umri mrefu, kisha nakaombea na ufukara mrefu, kisha na macho yake yapofuke. Basi bwana alikuja zikampata dua zote, ikawa tena ana tabia mbaya ya kukaa kaa katika vichochoro, akisikia sauti za kina mama anapapasa papasa sehemu fulani fulani. Kina mama wanampiga makonde, anasema bwana, mnanionea bure, mimi imenisibu dua ya Saad ibn Abi Waqqas. Hii babu wewe huna haya, si makosa yangu, laqad asabatni daa Saad ibn Abi Waqqas. Hii ni dua ya Saad. Basi mpaka macho akawa haoni, kenda akatumbukia ndani ya kisima kilichokuwa ndani ya shamba lake mwenyewe. Alikuwa hii shamba vile kizozana sana na Saad ibn Abi Waqqas. Kwa hiyo hao watu walibashiriwa pepo. Sasa Sayyidina Umar hakukubali kuonyesha udhalilifu katika dini. Akamwambia Rasulullah, mimi nahama tena nahama wazi wazi, kila mmoja aone kama mimi naondoka. Akauliza wapi makafiri hao? Abu Jahali na wenzake, akamwambia wako pale, kawafuata. Akaambia sikilizeni, leo ni siku yangu ya kuondoka. Wenzangu wameondoka kwa siri, lakini mimi naondoka na kupenya habari na ninakuageni kwamba wakati fulani nitaondoka. Sasa nasema man arada an yuyatima waladahu au yurammila zawjatahu au yuthaqila ummahu falyatba'ni waraa hadha alwadi. Kama yuko mtu anataka kumfanya mwanawe yatima hana baba, amfuate. Au kuna mtu anataka kumfanya mjane mke wake, aje baada ya mimi. Au mtu awe mzigo mama yake kwa kukosa mtoto, ole wake anifuate nyuma nyuma. Sio mnafuata kila mwenye kuondoka hapa mnataka kumrudisha, basi mtu ajaribu. Kisha na uchokozi akaufanya Umar. Kenda wamekaa kina Abu Jahali, akawa ni mwenye kuwapitia mbele nyuso zao, kisha anawakamata vichwa, anasema shahatul wujuh, na shahatul wujuh, nyuso korofi, yani nachukua kidole cha shahatul wujuh, hizi ni nyuso korofi, hawa ni watu wa korofi hawa. Abu Jahali hakuthubutu kunyanyua kono lake lile kumpiga Umar.
Wote wako kimya basi. Sasa anachukua maksudi, sasa alikuwaje? Na wapo watu wengine kama hao, na sisi tunatamani katika Uislamu wapo vijana wawe kama hivyo, wawe wanaogopewa, sio unaogopewa kwa sababu ya kutongoza tu. Mtu na akipita na mke wake inabidi amfunge funge mpaka simuone fulani, usipite karibu na yeye, ana maneno yule matamu hatari. Sio unaogopewa kwa vitu kama hivyo, uogopewe kwa kuitetea dini, kwa nusra ya kuitetea dini ya Muhammad ibn Abdullah. Na hakuna mtu katika Uislamu ambaye ni useless. Waislamu wanatakikana wale vijana wanaobeba vyuma, wanaobeba vitu vizito, mili katamaa, tunataka hiyo kwa faida ya Uislamu. Mwingine anajiita bouncer, yeye katika Uislamu. Mtu anajiita majina tofauti tofauti, mwingine anajiita Van Damme Suleimani, hiyo katika Uislamu, hiyo katika nusra ya dini ya Uislamu. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote Waislamu wameshaondoka, amebaki yeye na wale wanyonge ambao hawakuweza kuondoka pamoja na Abu Bakr as-Siddiq. Watu makafiri wako ndani ya jumba lao la mikutano, wanaambizana sasa tufanye nini? Na bahati mbaya sana Ibilisi siku hiyo alihudhuria pia, kagonga mlango wa bunge la Darun Nadwa, akasimama akajitanda kama mtu mzima. Watu wakaulizana, nani sheikh huyu, mtu mzima huyu, mbona sisi hatumjui, mgeni mgeni nani? Ibilisi wa Islam kaja kushiriki katika kumuua nani? Mtume. Basi Ibilisi anasema ana sheikhu min ahli Najd. Alipoulizwa nani sheikh, mtu mzima gani? Akasema min ahli Najd, mimi ni mmoja katika watu wa Najd. Yaani kama mtu aseme bwana mimi natoka Miembeni au natoka Viambeni, kaja na yeye ashiriki katika mkutano ule. Akaambia nimesikia mlichokipanga, kwa hiyo nimekuja na mimi pengine nitatoa rai ya kummaliza Muhammad. Kajitamathali kama mtu, kwa sababu Ibilisi aliwahi kutokea katika vita pia, kakamatana mikono na makafiri, asema msijali, mimi niko pamoja nanyi. Kajibadilisha sura kama ya Suraka. Hii zote kwa kufika Ibilisi kwa sura za watu wengine. Sasa hapa wakati huu alifika, watu wakasimama, wengine wakasema tumchukueni mtume tumtoe katika nchi. Yeye anasimama anapinga, anasema kumtoa katika nchi sio suluhisho, huko tutakapompeleka huko atasema maneno yake, akiyasema maneno yatapeperushwa na Mungu wake, yatafika huko huko kwa watu wake aliowaacha. Kwa hiyo acheni, hiyo sio raha. Nikasema tumchukue tumfunge katika vyuma, basi akamwambia hata mkimfunga, alam tara husna hadithihi wa halawati mantiki Muhammad hana maneno, hana hatari kijana huyu. Maneno yake anayoyasema watu watakusanyika mbele ya mlango, wafuasi watazidi. Hilo sio suluhisho la kumfunga katika vyuma. Abu Jahal alipokaa sana akatikisha vichwa lake, ile vichwa vya nyumba ya shetani hasa inakaa, kalitikisa kidogo, akasema inna li ra'yun, mimi ninayo rai. Wote kusikia Abu Jahal ana rai, akasema sasa sikiliza vitu vinakuja. Wenyewe ilimfajia ita Abul Hakam, baba la hekima. Akasema naakhudhu min kulli qabilatin shaban wasitan fina, tuchukue katika kila makabila yote ya Maka kijana ambaye atakuwa na nguvu, nutihi saifan, tumpe saifa, upanga sariman mkali, kisha tumtume tumwambie kila kijana akampiga Muhammad darba moja, ili Muhammad auawe na makabila yote ya Maka. Akiuawa na makabila yote ya Maka, Banu Abdul Muttalib, Banu Hashim hawatoweza kutuua sisi sote, watakubali kuwapa fidia. Kwa hiyo tutatoa pesa kidogo, ambie basi kumuua tutakuwa tushamuua. Ibilisi akajifunga akasema innahu la ra'yun, hii rai aliyosema kijana huyu ndio rai, hakuna rai nyingine isipokuwa hiyo. Jalsa ikafungwa. Wewe unafikiri mchezo mpaka Ibilisi anamuunga mkono Abu Jahal? Sio Abu Jahal kumuunga mkono Ibilisi. Hapa sasa Ibilisi kishazidiwa kete na Abu Jahal. Abu Jahal hapa kamzidi Ibilisi.
Mwanzo wa Ibilisi. Rai hiyo ya kumua ndo rai. Mtume sallallahu mwenyewe yuko katika nyumba yake, Jibril anashuka, anaambia la tabitu hadhihi al-laila ala firashika allati kunta tabitu ala, usilale usiku wa leo, lianna al-lailata lailatu hujum, kwa sababu usiku wa leo ni usiku wa mashambulizi, lakini sisi tutakuokoa. Naam, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, anasema kukumbuka wakati walipofanya vitimbi wale watu walikufuru. Vitimbi gani? Liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuk, vitimbi liyuthbituka, wakufunge, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe katika nchi yako. Wayamkuruna wayamkuru llahu wallahu khairul makirin. Na wanafanya vitimbi na Mungu anafanya vitimbi yake. Tumesema kufanya vitimbi kwa Mwenyezi Mungu ni lugha katika elimu ya balagha inaitwa mushakala. Mtu asishikie Mungu anafanya vitimbi, akaona Mungu mbona anakuwa na tabia kama za watu. Vitimbi ni sifa mbaya Waislamu. Au Mungu anafanya maskhara, mzaha, mbona Mungu anafanya maskhara? Au ile hadithi sema yamalu ibadallah fa inna Allah la yamallu hatta tamallu, Mungu achoki mpaka mchoke. Mbona tukichoka naye akachoka? Mshakala. Mshakala ni lugha ambayo maneno yanafanana lakini tafsiri mbalimbali. Ndio mshairi mmoja anawaambia watoto wake, watoto wanamuuliza, anawaambia iqtari shay'an, iqtari shay'an nasbahuhu laka, tuambie kitu chochote tukupikie baba, unataka tukupikie nini? Baba akasemaje? Isbahu liya jubbatan wa qamisa, nipikieni joho na kanzu. Joho linapikwa Waislamu au kanzu? Ni mshakala. Yani tukupikie nini? Pikieni joho, maana yake nipeni joho, nataka kutoka sasa hivi sio wakati wa kula. Ndio mshakala. Kwa hivyo pia Allahu yastahzi'u bihim, jua kwamba Mungu anawalipa kwa istihzai zao. So wamakaru makran wa makarna makra, wao wanafanya vitimbi na sisi tunafanya vitimbi. Vitimbi vyetu sisi tunavibatilisha vitimbi vyao au tunawalipa kwa vitimbi vyao. Basi Mtume Muhammad amelala usiku huo, wa idha bilbaiti muhatu, kitaamaka nyumba imezingirwa yote na maadui makafiri, na kila mmoja na upanga wake mkali. Mtume anataka kutoka wapi? Watu washajaa katika mlango, lakini wapi? Mwenyezi Mungu anamwambia utatoka hivyo hivyo. Yasome maneno haya. Mtume akatoka akasema, bismillahir rahmanir rahim, yasin wal qur'anil hakim innaka lamina al mursalin. Akaisoma mpaka fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Akimaliza aya hii wakalala wote wote, wakapata usingizi mzito. Mtume akatoka, kisha akachukua hafnatan min at-turab, akachukua mchanga kidogo akawanyunyizia katika vichwa vyao. Huyo mtume akaondoka. Sayyidina Muhammad amewasaba. Na hii aya mfasiri mmoja wa Qur'ani anaitwa Tabari akasema ilitokea siku nyingine Andalus. Andalus ilikuwa dola ya Kiislamu. Basi faudha ilitokea, watu wakawa wanatafutwa wanachuoni na ulama wanauawa, na askari wanapigwa, wanakwenda kumchukua mwanachuoni fulani, wanampiga, wanamuua. Basi na yule alikuwa mmoja katika watu wanaotafutwa. Basi yeye alipokuwa anatafutwa, askari wakawa wanamuona, wanaiona nyumba yake, yeye ikabidi atoke kabla hawajafika. Anasema alisoma sura Yasin kama alivyosoma Bwana Mtume. Basi akatoka katika nyumba, askari wakawa wanamfuata, wanamfuata, wanamfuata. Kuimaliza sura hii akawa amekaa tu katika mti chini kivuli pale. Anasema askari wakaja wakampita pale pale, wanamtafuta, ai, yuko wapi? Yuko wapi? Yeye mzima na mimi mnasimama na wakizama, wao hawanioni. Mpaka mmoja akaambia, bwana, sasa hivi tulimuona hapa, huyu utakuwa shetani, utakuwa jini tu huyu, hawamuoni. Hata wewe msome Yasini wakati wa matatizo, lakini kwa wewe imani kidogo inalegalega, hata ukisoma unasema lakini kweli haya mambo yatakuwa mema ndio. Kama yule bwana alikwenda Kaambia bwana pale katika mbuyu kuna shetani pale. Akasema hamna shetani chochote, naogopa mimi kuonyesheni kama hamna shetani. Kenda usiku, kasema mimi nitakwenda usiku saa 8 usiku na nitaupiga msumari mbuyu ule, nimchokoze hasa na shetani huko. Basi tena kapiga msumari, kapiga msumari. Baadaye sasa anataka kuondoka, anaona amezuiwa katika mbuyu pale, hatoki. Akaona kumbe shetani yuko kweli. Akapakatua, mwisho katika nafasi akaondoka mbio ya kweli. Sasa kumbe hata hakuna shetani, hakuna chochote. Palipokuwa anapiga ile msumari, bahati mbaya msumari ukaingia katika kanzu yake. Sasa ile kanzu ikajigonga na mbuyu, ukawa sasa huwezi kutoa msumari ume. Sasa kumbe sio shetani, msumari umemzuia. Sasa mkikali kwamba shetani yuko kweli. Mungu anakupa mitihani mara nyingine. Kuna bwana mmoja anasema haya mambo ya Mungu kama anasema nani amekwenda kaona mimi kudanganya kubwa. Basi siku moja kenda katika sehemu fulani fulani kwenda kusaka, kwa bahati mbaya kuna mashimo mengine yanachimbwa kwa ajili ya labda nguruwe au nini upate kuingia pale ndani. Bahati mbaya kaanguka yeye. Usiku sasa umefika yuko hakuna mtu kuweza kumtoa, ikabidi alale katika shimo lile. Basi wakapita Wamasai wale wanaolisha ng'ombe zao. Unajua Wamasai wanakuwa wanahamahama, wanafuata katika sehemu za maji. Basi kwa bahati mbaya wale Wamasai wakapita katika direction ile iliyokuwa kuna ile shimo. Basi ng'ombe zao kama mbili zikaanguka katika shimo na Masai mmoja naye akaanguka na wa pili akaanguka. Na unajua Masai wanatembea na marungu, kuna rungu kama kichwa hivyo wanatembea nalo. Unaona nani amechimba shimo hili mpaka ng'ombe wetu wameingia ndani ya shimo hili. Wakiingia wale ndani wanaona mtu kalala, wakaona huyu ndiye aliyechimba shimo, wakampiga mikwaju. Basi yule bwana kuamka kwake, basi nimeamini Munkar na Nakir wapo, nisameheeni. Naona wale ndio Munkar na Nakir, kumbe Wamasai. Mungu anampa tu mtihani mdogo. Sasa kama Wamasai umewaita Munkar na Nakir, je, wakija wenyewe Munkar na Nakir itakuwa? Basi vitu vingine vimekuwa mtihani. Sasa wewe kwa kuwa imani kidogo inalenga, hata dua ukiomba wewe ukijibiwa hapo kwa hapo, huwezi amini kwamba ndio mie, hiyo sio dua yangu hiyo. Ni mambo yenyewe tu ilikuwa yashapangwa yawe, lakini mimi si. Lakini wewe soma sura Yasin katika matatizo na watapita kama hawakuoni. Basi Mtume akasoma akatoka. Ali ibn Abi Talib alipewa yeye shuka ya Mtume kuifunika alale pale ndani. Asubuhi akichungulia naona mtu kalala ndani, kumbe sio Mtume, ni Ali. Wakafungua mlango wakampiga Ali. Sayyidina Ali naye akatoka. Mtume kishamchukua Abu Bakri, washaondoka katika nchi ya Maka. Sasa Mtume anamwomba Mwenyezi Mungu dua ampeleke katika nchi nyingine. Hivi ndivyo ilivyokuwa kuondoka kwake Mtume nchi ya Maka. Kufika Madina akapokewa na Ansar, na Ansar nao wakafanya sacrifice ya hali ya juu. Wakajua ndugu zao wamekuja hawana kitu, wengine wameacha mali zao kama kina Suhaib, wengine wameacha wake zao, wengine wameacha kila kitu chao. Basi wao wakasacrifice kwamba wenzetu tugawane rasilimali zetu sawa kwa sawa, na kila mmoja amchukue ndugu yake, mpaka ikafika hadi Saad ibn Rabi kamwambia Abdurrahman ibn Auf, wewe ndugu yangu, mimi na mabustani mawili, chagua moja katika mabustani haya, chukua wewe unalolipenda. Unachokipenda Muislamu, toa unachokipenda. Si useme hii kofia hii nimeivaa miaka 5 sasa hivi inamfaa yule, mimi nifai tena. Toa ile ndio unaipenda wewe. Basi Saad ibn Rabi anamwambia ndugu yake Abdurrahman, chukua unayolipenda. Kisha akatoa kitu ghali kuliko vyote. Sasa mimi na watu wawili, mmoja mtamwacha yule unayempenda wewe, akimaliza yeye damu yake. Tazama wewe mpenda katika wawili hao, usiseme nampenda huyu, mimi nitamwacha huyu, muoe baada ya kumalizika yeye. Sijui imekuwa wewe umeambiwa hivyo ungejibu nini? Ndugu yake akamwambia mimi na watu wawili, tazama mmoja na mmoja. Mwambie sawa sawa kabisa, umepata. Tena ikifika saa 12 jioni leo leo. Tena naambia wewe, mbona unachelewa bwana? Mimi nataka ile mmoja mbele kidogo. Lakini Kisha akasema la barakallahu laka fi malika wa fi ahlika lakinnani tajirun dullani ala suq, nipeleke markiti tu, Mungu akubariki wake zako, akubariki mali zako, akutie baraka. Mimi mfanya biashara, nionyeshe markiti iko wapi, hicho kinamtosha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi Madina kwa miaka mingi. Sasa hivi anarudi tena Maka kwa ajili ya fathi Maka. Ndio ishu yetu ambayo ilikuwa tukizungumza, kwa bahati mbaya wakati umekwisha, inshallah tutaizungumza katika wiki itakayokuja. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa ghanimata min kulli birr was-salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata min an-nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.